Maisha ya kaka ni kuuza madawa ya kulevya na kutokomeza taifa letu. Kaka Kafu amebadilia na miliki pesa ambazo sio sahihi. Maisha magumu sana, nitumie nauli bibi nirudi. Arusha huku sio sana, nitumie nauli bibi nirudi. Pesa ambazo sio sahihi. Maisha magumu sana, nitumie nauli bibi nirudi. Arusha huku sio sana, nitumie nauli bibi nirudi. Pesa ambazo sio sahihi. Maisha magumu sana, nitumie nauli bibi nirudi. Arusha huku sio sana, nitumie nauli bibi nirudi. Yani kaka kananipa bangi nikauze na mimi siwezi kufanya kazi haramu katika maisha yangu, ila ipo siku atakamatwa na polisi na yataisha, natajifunza sana, nitumie nauli.
Madogo tu haya.
Ah, au sio?
Serious. Alafu mbona umewahi kufika mdogo wangu?
Ah, nimewahi vipi? Si unajua mtu mkubwa, yani nimeulizia tu hapo nimefika kama kungu.
Sio mbaya, Kafu sio mtu mdogo hapana, ukitaja hata mtoto anakuleta kitaa. Sema nini mdogo wangu?
Mm.
Yaani jinsi umevyo napokuona tu hivi katika biashara yangu taisha kuwa hela hii.
We, hela.
Wala tunaenda kupiga hela.
Kaka vipi hela kivipi? Yaani mimi sijakuelewa.
Nakuchanganya vipi mdogo wangu? Nimekwambia wewe hela.
Kwa mimi kuja kwangu mimi hapa mimi hela jinsi nilivyo. Wewe kaka, hebu nini, hebu acha mambo yako bwana.
Mdogo wangu. Yaani kwanza unajua haujapoa mdogo wangu.
Sijapoa kivipi?
Eh.
Kwa hiyo ndio mimi hela.
Oye, siwezi nikakuuza mdogo wangu, ni damu yangu mwenyewe.
Nakujua vizuri. Ah, wapi bwana, watu wenyewe tumechangia mama tu. Kaka vipi na wewe, mbona umenipa hela ya gari na usingenipa hela ya ndege na hela?
Unajua nini mdogo wangu? Sio kwamba nilishindwa kutuma hela ya ndege.
Ni. Mm.
Nilikuwa najua kwamba ila nikasema kule kijijini tunajua mambo mengi na watu wazee wa kule waitwa hivi. Naweza nikatuma hela ya ndege kule, wakasema huyu dogo kumbe ashaanza kujiweza, siku nakuja na gari yangu kule. Wananipiga mzinga ndo nakata. Alafu jeuri ya familia ndo inakomeshia pale. Sasa inakuwa sio kweli.
Ha! Kabisa kakaangu.
Uhakika sio kwamba nilishindwa au mambo madogo.
Nakujua tu wewe mtu mkubwa tena.
Eh. Vipi lakini leta kwanza begi hilo, si choshe sana, naona unaongea unamaliza maneno mwenyewe alafu umefika kwenu hapa.
Unajua nimechoka.
Hapa ndo utawala.
Maji ya kuoga yapo.
Maisha ya kaka ni kuuza madawa ya kulevya na kutokomeza taifa letu. Kaka Kafu amebadilia na miliki pesa ambazo sio sahihi. Maisha magumu sana.
Hivi kaka, unanichukuliaje mimi? Hivi kazi vipi na wiki ya ngapi hapa kaka? Kaka, wiki ya pili. Sioni mwafaka yote, unaingia na kutoka.
Leo umeamka tofauti na siku zingine. Sio.
Ah, so hivyo kumbuka mimi nategemewa kwa nyumbani. Mwanangu anabidi aende shule. Alafu mimi ndo mama, mimi ndo baba, inabidi nimlee. Hiyo kazi naona unaingia na kutoka au unapenda mimi ninavyokupikia kama mke wako?
Sasa kama hela shule ungesema ningakupa ukamtumia na shule kule.
Ah, mimi sitaki hela zako. Mimi nataka nipambane mimi kwa jasho langu ili mwanangu ale kwa jasho lake. Kama unataka mimi mwanangu nikishamleta hapa tuishi wote vipi babu?
Wewe unafika mbali sana mdogo wangu.
Sio unafika mbali, wewe ndio unavyotaka kaka bwana, unazingua muda mwingine bwana. Ah.
Sana zingua vipi mdogo wangu? Alafu kingine usinione niko kimya. Mizigo mingine tunaagiza nje na inachelewa kutufikia. Unaona? Nisikilize, mizigo inatoka nje huko. Kuna mzigo unatoka Kenya, mzigo unatoka Zambia huko Zimbabwe. Yote yanatakiwa tufikie hapa. Kwa South Africa huko Jamaica, si unaelewa, mpaka Sudan tunaleta mizigo.
Mm.
Sasa mpaka ije tufikie. Ni organize kubwa sana mpaka ije tufikie.
Kwanza kaka ya mitumba au?
Uhakika.
Ah, hapo ndo penyewe.
Kwa hiyo nimekupatia mwenyewe.
Si ndio nayo hapo Kariakoo 100 100 200 mpiga debe mimi hapa. Kazi hizo mimi nazipenda kabisa.
Au sio? Ah, umecheka mwanangu mpaka jino la mwisho mwenyewe.
Ah, ila muda mwingine unazingua.
Sasa nazingua nini mdogo wangu?
Ah, unazingua.
Mimi acha nicheke tu.
Usicheke bwana, mimi nakwambia ukweli.
Sasa kwa nini nisicheke mdogo wangu kama unanifurahisha? Alafu ndo maana hapa siku mbili tatu sikuelewi, yani umenuna nuna, yani nikiingia hapa ndani yani nakuta ni uko kaksi, nikikusemesha sometimes najibu yani ile shortcut tu.
Ah, lazima nunue kwa Kiswahili, ah, mimi siwezi, lazima ninune. We vipi we babu? Ah, hata kama bwana.
Mdogo wangu, wewe ni damu yangu. Yaani kuna kitu ambacho inabidi ukielewe, sawa?
Mm.
Mimi siwezi nikakutupa wewe. Sawa? Yaani wewe ni damu yangu mimi. Jioni ya leo mzigo unafika.
Au si?
Uhakika?
Saa ngapi jioni? Saa ngapi bwana?
Yaani saa 12 mzigo unaingia. Kwa hiyo mimi nitaenda kuufuata na kesho asubuhi unaweza kuanza kazi.
Mm.
Sio sahihi. Maisha magumu sana, nitumie nauli bibi nirudi. Arusha huku sio sana, nitumie nauli bibi nirudi.
Kwa hiyo kaka, tungeongelea hata ndani jamani.
Ah, mimi nimeona zesheni na wewe shoga yako huko ndani, kaona kama vile tutaleta mambo mengi. Ndio maana nikakuita hapa pembeni tuongee tu.
Sasa kaka, si ndio vizuri wewe kutusaidia mizigo kama imeingia jamani.
Kuna mizigo mingine mdogo wangu sio hivyo unavyofikiria wewe, si unaelewa? Mizigo mingine private, sio kila mtu ajue biashara ambayo unaifanya.
Mizigo siri gani?
Hii siku ndo yenyewe mdogo wangu, si unaelewa? Mizigo imeshafika, yaani kitu cha Arusha, Malawi, si Mbeya huko, Kenya, Zimbabwe, Msumbiji, Sudan. Sawa.
We, yaani kopo naangalia movie usiniambie.
Jamaica, South Africa, zote ziko hapa.
Kwa hiyo ipo nje.
Mdogo wangu. Ah, wewe acha. Unafurahia mwenyewe, utakutana nacho kwa nje utapenda.
Hivi kaka unanichukuliaje wewe?
Vipi tena dadangu?
Eh, kaka hivi kwa nini hivi kila siku wewe?
Sikiliza, hebu relax basi, hebu shusha pressure afu kaa chini hapo tuongee fresh. Wewe mdogo wangu hivyo.
Kaka unazingua sio kweli. Alafu mimi nitaku
Wewe unajua mambo ya kijijini utakuleta mpaka huku mjini babu.
gani?
Tunaanza kukunjana tena mdogo wangu na kushiana ngumi.
Ah.
Mimi na wewe tena.
Unazingua bwana. Sasa ndo nini sasa?
Wewe ndo pacha wangu mdogo wangu, shida nini?
Ah, sijaona hata baskeli, sijaona hata mkokoteni wala pikipiki. Sasa ndo nini?
Nitaka tu nikurushe roho mdogo wangu.
Ah, unazingua bwana.
Unajua mimi napenda kukusumbua. Wewe tulia mdogo wangu nikupe vitu. Yaani hapo unajua nini? Mizigo yenyewe iko hapa hapa. Ila sasa nataka nikuzingue tu nikurusha roho na nini?
Mizigo iko wapi? Yaani kaka, yaani ile filamu haina hata umuhimu. Yaani mimi kuna subiri kazi, yaani mimi kuja kuangalia filamu hapa mjini. Ah, hebu nionyeshe hiyo kazi yenyewe.
Unajua nini? Ngoja sikiliza nikwambie kitu. Wewe nikutolee mzigo sasa ambao inatuweka mjini sisi hapa. Na hii kazi ndio natakiwa nimekuitia uje ufanye.
Mbona sikia harufu ya bange?
Alafu bana. Mdogo wangu ndo kazi. Si unaelewa ndo kazi.
Kazi?
Si unaelewa vitu vya Arusha wapi viko hapa sasa hivi.
Kazi?
Si unaelewa mdogo wangu, unaona hizi bidhaa. Hiki kimoja hiki. Si unaelewa 5,000 hiki. Sasa kuna kazi gani ambayo inaweza kukupa faida hapa mjini zaidi ya?
Mtolee uchafu wako. Kwa hiyo mimi umenitoa kijijini kote nje kuuza hizo kazi za haramu hizo.
Yaani walamu kuna pesa unatokea wapi? Hakunaga pesa ya haramu ambayo inapatikana mdogo wangu. Sasa hivi hakuna kazi ya halali ambayo inakuingizia hela.
Ah ah.
Mimi ni kipato ambacho naona kinanilipa. Ndio maana naifanya hii kazi, na usione kwamba mimi nawaagizia hela kule nyumbani. Mnakaa, mnavaa, mnakula vizuri. Si unaelewa? Ni kwa sababu ya hii kazi ndio inaniweka mjini hapa.
Biashara? Biashara gani hii haramu hii kila siku anatangaza hii kwenye serikalini? Hii kaka hii si yani haramu hii. Yaani kaka yangu sikufichi, katika siku ule ni kwanza ni leo. Kumbuka bange wanakataza cha kwanza. Pili, taifa yetu la leo linaangamia kisa bange. Watu Mirembe kule wamejaa kwa ajili hiyo hiyo bange, pia na mada ya kulevya hiyo. Kaka mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Watu wanakuwa machizi kule Arusha, unadhani unalijua watu tunakabwa kisa ya vijana wanaivuta bange. Afu leo hii kaka mimi niuze hivi unishirikishe? Kaka sio kweli, mimi siwezi kuuza hivyo, siwezi, siwezi.
Wewe chizi.
So mimi sio chizi, wewe ndio chizi kaka, kuuza ama hivi vitu ni haramu.
Nakuuliza wewe ni chizi?
Ah, sio kweli, niite chizi hivyo vyote.
Sasa mimi nataka nikuulize swali. Wao vijana kuchizika, sijui kueuka, sijui nini, wao wanakusaidia nini? Wana faida gani na wewe?
Ah ah.
Wao unatetea nchi, wewe umekuwa nani unatetea nchi?
Kaka, umenichoka au? Nisikize nikwambie kaka, mimi siwezi kuuza hiyo. Kaka nakwambia mimi siwezi kuuza hiyo. Yaani wewe ingekopo mimi kiongozi, kimfano mimi ingekopo Mama Samia au kiongozi yoyote. Kaka mbona mimi nishakufunga? Wallahi billahi mimi kaka nishakufunga wewe. Mimi siwezi kufanya kitu kama hii. Je, anko wako yule pale akija kuvuta kama vitu kama hivyo unajisikiaje?
Mdogo wangu nisikilize, yani usije ukaonea huruma katika maisha ya kiumbe ambacho hujakizaa wewe. Si unaelewa? Mimi nafanya hii kazi kulingana na mazingira, watu wanasoma sana, sawa? Watu wana degree zao. Unajua, wako mtaani hatuna kazi za kufanya, ndio unafanya hizi kazi ambazo zinatulipa.
Ah, nikuulize swali.
Nini?
Wewe unafuta wewe?
Siwezi nikafanya.
Kumbe uvute, iweje wenzako wavute? Ah ah.
Si ndio mimi naona ni kazi ambayo naona ni nzuri kwangu inanilipa.
Laiti mimi ningekupa serikali, haki ya Mungu, yani ningekaa wiki humu ningemjua mjumbe hapa. Laiti mimi ningekufunga. Wallahi billahi kaka ningekuja na polisi.
Mdogo wangu hakuna kazi, hakuna.
Ah ah.
Maisha huku sio sana, nitumie nauli bibi nirudi. Pesa ambazo sio sahihi, maisha magumu sana, nitumie nauli bibi nirudi.
Eh, alo. Bibi. Ah, huku sio shwari bibi. Yaani kaka sasa hivi yani anauza kusha kabisa. Kusha hujui? Yaani namaanisha bange. Ah, mi siwezi kukaa huku bibi, yani bora tu nitumie la nauli, mi siwezi. Yaani anafanya vitu ambavyo yani serikali kabisa hapendi kabisa. Sinaua jamii afu mi ndo nifanye hivi. Kumbe amenileta mimi nifanye hiyo kazi. Ah, bibi mi siwezi, haki ya Mungu tena. Bora tu nitumie hela nauli nirudi. Ndiyo, yani sasa hivi hafai, yani amekuwa yani kumbe anakuja huku anakudanganya kazi ya maana, kumbe hana kazi yoyote, ndio hiyo kusha ndo bangi. Bibi, nakucheka sasa hivi. Haya. Niachie!
Kwa dogo naweza sio?
Ndio vyovyote tunavyotaka wewe, ndio baridi hivyo hivyo, ndio like na unavyotaka mimi ndio hivyo.
Leo unanitangazia baya mimi kwa bibi au sio? Unajikuta leo unajikuta nani labda?
Tuzipange sasa, unasemaje? Mwenyewe nakuchukuliaje?
Chukuliaje mimi mdogo wangu?
Mwenyewe unanionaje?
Unanichukuliaje mdogo wangu?
Hivyo wewe nini wewe?
Unanichukuliaje mdogo wangu? Eh? Wewe unasema
Ona. Sasa nyanyuka tena maisha. Ah, nyanyuka sasa. Wewe jifanya ndo wewe.
kwa mdogo wangu umeamua kunizalilisha sio?
Nyanyuka sasa. Aenda kuzalisha na bange zako.
Leo unaamua unajiona unaniweza sio mdogo wangu?
Hivyo unanichukuliaje wewe?
Wewe unanizalisha kwangu mdogo wangu?
Nyanyuka sasa. Kwanza kwa kipendo kimekupigaje hapo?
Wewe
Yaani wewe unajifanyia ndo wewe mvuta bange, yaani leo nakupigia na hizo bange zako.
mdogo wangu sasa ngoja nikuoneshe kuwa mimi ni kaka yako, yaani ujue kwamba nakuzidi na
Wewe unaambii chochote nakwambiaje hata kama kaka leo dugu unakufa mimi na wewe udugu tushakataana. Wewe usiniambie hivyo wewe.
haina noma. Si umeamua? Panga panga. Si umeamua?
Baridi, baridi.
Si umeamua?
Una vyovyote.
Haina noma. Si umeamua?
Fresh, fresh nimeamua, fresh.
Si umeamua? Nikuoneshe show.
Unisumbui chochote.
Mdogo wangu utakuja kuniua.
Aje au nije kumalizia?
Mdogo wangu yaishi yaishi yaishi, nishakwambia.
Nije, nije. Wewe unasemaje? Hivyo wewe bango unacho wachi.
Tulia mdogo wangu.
Na hela nauli.
Ninaacha na nauli naenda nakupa nauli uende nyumbani.
Sio ngakuumiza mimi.
Yaani sitaki na undugu na wewe yani kiufupi, na ukamwambia bibi yako asinijue na wala msinijue.
Baridi vyovyote unavyotaka mimi ndo nataka. Yaani hata vitu vyenyewe nishavisahau. Mikaka mingine yani kama yani michizi kazi kuzauza tu bange haramu tu.
Basi mdogo wangu.
Hebu nipishe mimi sianza kumalizia. Hebu toka hapo.
I say ni kweli hizi salamu. Kwa mdogo wangu umegoma kupika sio?
Sipiki. Yaani sipiki kwa hela haramu.
Hii hela yangu sio ya alama mdogo wangu. Si unaelewa hili ni jasho langu napambana mwenyewe. Sawa? Hii jasho langu unavyoita hela yangu ya alama unanikosea.
Jasho lako hivi una akili kaka wewe?
Serious. Sasa akili mimi nasoma, niko shule hapa mpaka nione akili ya kazi gani?
Hela ya haramu unaniambia hiyo jasho lako. Nisikilize kakaangu, mimi siwezi, sipi, yani sifanyi kitu chochote, yani kwanza hela yako ukinipa kakaangu, kaa nayo tu, yani bora bibi hanipigie simu, nimwambie hani shida zangu, anitumie nikale chipsi.
Utakufa njaa muda.
Sawa, bora tu nife na njaa kuliko hela za haramu, mimi siwezi.
Wewe kama hutaki sawa, haina shida. Si unaelewa?
Sasa unanitisha?
Sio nakutisha. Mimi ndo nakwambia hivyo.
Sipiki.
Sawa.
Ndio nishakwambia mimi sipiki.
Mdogo wangu nisikize nikwambie kitu. Sawa. Mimi hiki kitu kuacha, yani from nowhere tu siwezi.
Nikusikilize nini? Yaani na Mwenyezi Mungu naomba hata leo wala kesho ukamatwe.
Mdogo wangu kwa taarifa yako. Sawa, dua la kuku alimpati mwewe hata siku hii, hata siku moja.
Sawa.
Na ndio maana kuku anatembea chini siku zote, mwewe ni juu. Mimi naondoka kwa Dar es Salaam hii hakuna kunikamata.
Sawa baba. Sawa sawa, yani
Mimi na biashara zangu nafanya kwa uhuru. Nazunguka kila kona mtaani hapo kusikia Kafo, yani ukitaje tu Kafo. Sawa, niko mtaa wa Dar es Salaam hii hapa. Inanijua mimi ni nani.
Jina utapatikana tu.
Au si? Niacha niondoke mdogo wangu.
Ipo siku bwana wewe.
Nipotezea muda wewe.
Halo. Ah. Shoga yangu huko hamna lolote tu kudaa wapi? Ah. Hamna tu nilichokukuta huko shoga yangu. Sema nini, tutaongea mengi tu nikifika. Yaani ndio hivyo hapo nasubiri nauli yangu tu hapo shoga yangu, ndugu yangu, na hivi nilivyokumisi nirudi. Sio kama amenishinda, yaani uzizi ushenzi. Wewe baki tu kusikia tu bongo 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 tu kama hivi, ila usifike shoga yangu. Sikushawishi. Kama hivyo hivyo kwa hadithi kiufupi tu nikifika ndo nitakupa mkanda kamili shoga yangu. Ndio hivyo kama nilivyokuambia mimi nasubiri tu hapo nauli yangu shoga yangu nije na hivyo nilivyokumisi. We acha tu bongo bongo gani? Hamna chochote, uzizi tu na ushenzi. Kama hivyo nilivyokuambia tu nikija ndo nitakupa mkanda kamili. Hebu ngoja kwanza. Kwanza yule kaka yule ana pingu. Mungu kweli umesikia dua yangu. Kweli ayai kweli leo amekuwa bingwa mtaa, jeuri yeye, gwiji yeye, yeye ndo kama yeye, si ndo cha bange ajikuta madali yule. Leo kashikwa. He, askari wa Mama Samia amenifurahisha hapo. Kumkamata yule muuza puli yule, anaharibu watu na jamii kabisa. Nilijua tu lazima atakamatwa. Yeye Mama Samia, naomba wakamate, waendelee kukamata, yani sio kakaangu tupu, yani kila mtu akamatwe hivi hivi. Kwa taarifa hii. Sasa je, nikamwangalia.
Hela zinasaidia nini?
Afanye kamani. Huyu nini kakaangu? Na hiyo nini?
Bangi.
Hey.
Zingine zipo ndani amekuonyesha tena gunia.
Kwa nini mbona unakuwa na kelele wewe?
Ah ah, yani leo ndo natoa kila kitu.
Oya we, oya.
Yeah.
Huyu afande vipi naye? Amemkamata hata kusachi ndani. Yaani kwa design, yani nahakikisha yani mpaka ndani ndani bangi zote zitolewe na kamatwa na yeke ndani, na kama kuna wengine naombeni Mama Samia, yani mchunguzi, yani wakamatwe hivi hivi na kama kakangu alivyokamatwa nao wakamatwe hivi hivi. Haiwezekani. Yaani afande sikufichi, yani hizi bange hizi tena bange humu tena kwenye mabange oh, zote kuna mabange humu. Yaani afande, yani zote hizo uziache. Ah, afande sio kweli. Yaani nataka aende huko akirudi asiwe na mtaji. Yaani bora tu uende huko yani ujifunze, ujifunze. Mimi nishachoka nakwambiaje? Iki chumba chako napangisha.
Kwa umeamua kunitia umaskini ndugu yangu.
Ah, so maskini bwana wewe, maskini vipi babu wewe una tabia nzuri.
Tulia. Sema suni mimi natoka.
Hii ni alamu kakaangu.
Siendi kufia jela, natoka suni.
Ah, bwa uende kunavyokuambia kichumba chote tunapangisha humu ndani.
Sawa. Au sio?
Eh.
Kumbuka hii nyumba nimejenga mwenyewe.
Au umenisahau? Nauliza umenisahau?
Aweta
Simogope afande wako mimi. Mimi nakuzibua mbele ya afande wako. Afande vipi? Tupeleka huyo bwana huyo. Ah.
Twende mbele.
Afande, mbona unaziacha hizi?
Ngoja napige simu waje wachukue hizo.
Sio wewe, mwambie wewe hela wewe. Haya, twende after shot wewe hela.
wewe hela mdogo wangu.
Ela kaka. Ah.
Serious.
Hebu acha miausho yako kaka, mbona kama hivyo?
Wallahi na hapa mdogo wangu hela. Ila sawa, ila unaelewa mwanangu, unajua unanipigisha kelele lakini hapa bado sijang'ata.
Hamna kulala, hamna kuchoka.
Bado wewe after shot cha upuzi sema ndio maana basi siku mbili tatu sikuelewi nini umenuna nuna. Twende after action.
Alafu ndio maana hapa siku mbili tatu sikuelewa, yani umenuna nuna, yani nikiingia hapa ndani yani nakuta ni uko kaksi nikikusemesha sometimes na dogo sasa ndo unaniweza.
Vya mtoto ndio unasemaje?
Dogo.
Ndio sasa
Sogelea. Muona ulichokosea? Hii ilikuwa nzuri. Wewe hujanyanyuka juu haraka. Umechelewa. Ilikuwa nzuri sana hiyo. Ah, twende action.
Sasa unajikuta unaniweza, yani unaniangusha mimi nyumbani kwangu au si?
kaka wewe. Eh, ndio inakuweza. Sasa unasemaje? Ndio unasemaje?
Sogelea.
Yaani wewe
Dogo. Dogo utakuja
au nija
Yaani huyu afande samahani. Unasemaje unakaza? Twende action.
afande samani.
Unasemaje?
Huyu kaka yangu.
Sasa kama kakako
Hizi nini?
bangi.
Hey, zingine zipo ndani amekuonyesha tena gunia.
Oya wewe tulia wewe.
Kwa hebu acha.
Ah, nini sasa?
Oya, alafu mimi mtu mwenye hela
Leo ndo nasema kila
Tulia babu, wewe
unajua.
kitu.
mwenyewe kitu
Mimi
Yeye ndo unatoa
gani? Hebu
natoka kesho tu natoka.
mzigo ya fitina.
tulia hapo. Unatoka kitu gani?
Afande samani kwanza. Nauli yangu naomba nauli yangu kaka, nauli yangu makwenda huko urudi.
Unaona dada umeweka wapi?
Unavyokuambia kichumba chote tunapangisha humu ndani.
Sawa. Au sio?
Eh.
Kumbuka hii nyumba nimejenga mwenyewe.
Alafu tena usinijibu.
Sawa.
Oya, simogopi huyu mimi, simogopi afande wako ya nini?
Ndio. Tena rudi sogea hivi, sogea jirani hivi. Ah, twende. Kwa hiyo umeamua ndio maskini, twende action.
Kume
Ah.
Twende action.
Au umenisahau? Nauliza umenisahau?
aweta kama unavyoweza.
Mbona ukwepa? Taratibu taratibu twende.
Oya, nimeumia ujue kweli.
Ah, umekwepa kwa nimeona alichokuumiza, nilijua. Twende action au umenisahau sio kucheka. Twende action.
Au umenisahau?
Umenisahau. Mpe.
Simogope afande wako mimi, mimi nakuzibua mbele ya afande wako.